Bwana vipi?
Safi safi.
Kwa jina ni nani unaitwa?
Mimi naitwa Baraka Miraji.
Umetokea kipande kipi wewe?
Mimi hapa bwana nimetokea Mbagala za Kiemu.
Au umefika mapema sana bwana Baraka.
Sana kwa sababu mimi naipenda timu yangu. Ndio maana nimefika muda huu hapa. Tunasubiri mageti yakifunguliwa hapo tuzame ndani.
Tayari una tiketi?
Kama kawaida tiketi ninayo mwanangu. Kama uamini naweza nikakuonyesha.
Na hebu nionyeshe tiketi yako.
Tiketi ninayo bila wasiwasi kabisa. Yaani nimejipanga kikamilifu bwana. Tiketi hii hapa. Kama mapema sana.
Mapema tu. Hutaki usumbufu.
Sitaki usumbufu kwa sababu mimi napenda timu yangu, napenda nije niangalie wachezaji wangu wapya, niangalie kikosi changu kwa ujumla kinafanya bara gani siku ya leo.
Unategemea balaa leo.
La kutosha kwa sababu ukiangalia wenzetu jana wamepigwa goli moja na walikuwa wanatamba kwamba wana kikosi kipana na nini wamesajili. Sasa wao ndo wamesajili.
Wamesajili wao, umeona?
Na hamna kitu pale.
Wanasema pale ni mtego.
Wewe mtu baada ya kufunga goli anaokoa, unaweza ukasema huyo ni mtu huyo?
Wanawatega msione mbinu.
Sasa subiri, sisi hatuna mpira wa kutega mtu. Wasubiri leo tuonyeshe balaa letu. Sisi ni wana balaa, tunatesa watu.
Msimalize maneno wananchi, mna mechi leo.
Na Jumapili waje. Juma ngapi itakuwa? Jumatano Jumatano waje, wasikimbie.
Jumatano.
Waje.
Msimalize maneno.
Waje wasikimbie.
Timu yako hujaiona mwananchi.
Mimi naamini, yani wachezaji waliobakizwa tu msimu huu, waliokuwepo msimu ulioisha, wanatosha kuleta balaa. Tarehe ngapi hiyo? Tarehe 12. Yani hata hao wako 7 au 8 wakiwekwa uwanjani afu wenyewe wakajaza 11 lazima wapasuke.
Bwana. Wazungumzwa sana Peter Shalulile bwana.
Yule ni mwamba, we mwenyewe unamjua.
Wanasema Dumbia ni bora kuliko Shalulile.
Hivi wewe mfano nikuulize swali. Umweke pale Dumbia, umweke Shalulile pale, utaondoka na nani?
Bwana. Kwa swala lako la mtego.
Mimi nakuuliza wewe kwa sababu wewe unasema Dumbia ni bora.
Sio mimi, wananchi wameniambia.
Sawa, hata sawa wamekwambia wana Simba.
Nani wana Simba jana wameniambia.
Wewe mwenyewe umejionea kwamba kati ya Dumbia na Shalulile, japokuwa Shalulile hujamuona, Kwa subiri leo muone, alafu mlinganishe na huyo nani wao wanamuita Osimhen, sijui Osimhen. Baada ya kufunga goli unaokoa.
Wanasema apewe muda, bado mapema sana.
Muda gani? Muda gani ambao apewe? Hakuna cha kupewa muda. Muda ameshapewa unatosha. Kwa hiyo mchezaji kama ni mzuri ni mzuri tu. Hata kama afike leo awekwe kwenye mechi lazima ataonyesha kiwango. Kwa hiyo hapo hamna kitu amepigwa. Ndio maana yake.
Mbona mapema sana unawaambia?
Kuja kuamini, subiri ikifika saa 3 usiku wa leo utaamini kwamba huyo Dumbia na huyo wanasema sijui mwekezaji, wanamuita mwekezaji yule nani yule mchezaji wetu namba 9 yule. Achana na Shalulile yule mwingine.
Ibrahim Ture.
Wanasema mwekezaji. Sasa subiri. Utamuona leo, alafu tarehe 12 ndo anawapasua.
Lakini leo kocha anakuja kujaribu vikosi tu, kwani wananchi mnataka ushindi?
Sisi tunataka ushindi ndio, kwa sababu tamasha kama hili hapa inatakiwa ushinde. Ili tamasha linoge lazima ushinde. Wewe utanogeshaje tamasha ukiwa umefungwa? Kimfano kama jana, hebu angalia jana watu wametoka mle wanalia. Goli moja dakika za jioni chuma kinazama. Wewe unategemeaje?
Ngoja leo mnashinda goli ngapi?
Hapo kwa utabiri kuanzia goli 4. Goli 4 5 zinawahusu. Mimi nakuelekeza.
Wananchi mnakuja na matokeo yenu mfukoni.
Sisi tunaamini kikosi kwa sababu kikosi chetu sisi tunakiamini. Yani tunaamini kikosi chetu. Hata kama hao waliosajiliwa msimu wasicheze, wale waliokuwepo wanatosha kuleta balaa.
Wale kina Max waliokuwepo.
5 4 zinawahusu hawa jamaa.
Kwa hiyo unamwambiaje mwananchi ambaye mpaka sasa hivi yuko nyumbani hajafika?
Inabidi atoke nyumbani kwake, kama ni bodaboda achukue bodaboda awahi, maana saa 5 hapa patafurika hapa. Saa 5 patafurika, mageti yakifunguliwa hapa itakuwa nitafute nitafute hapa. Na inabidi kama mtu ana pesa zake usije na pesa nyingi. Chukua pesa ya nauli ya kula basi. Kwa sababu hapa wizi utatumika hapa leo. Kwa sababu wana Simba jana wamemaliza pesa alafu yani wameishiwa kiufupi pesa. Kwa hiyo wanakuja kutafuta hapa. Kwa hiyo inabidi kuwa makini na wana Simba wasije wakatuibia hapa. Ndo manake.
Wananchi, mimi nikushukuru sana bwana kwa timu yako.
Na mimi nashukuru sana, nashukuru sana sana. Karibu dimbani humu.
Tawaona leo.
Haina shida, haina shida. Karibu sana hapo.
Wewe ni fundi wa magari, mchoraji wa rangi au mmiliki wa garage? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advance Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.